Anaitwa Mujinju.
Ina maana wewe humjui?
Wadi wadi, kuwa na moyo wa ujasiri. Safari bado ni ndefu, usikubali kufeli.
Mjomba, umekubali kuolewa?
Ah.
Mjomba, usikubali hii ndoa ipite. Elewa mjomba. Mjomba, nina maana yangu kukwambia hii ndoa isipite. Naomba unielewe mjomba, usije ukamsikiliza hata kidogo mama yako. Nielewe mimi mjomba wako.
Mke wangu, chakula hakuna, tufanyeje?
Tunafanya wewe ndio mwanaume.
Hiyo 10,000 niliyokupa ushaimaliza?
Wiki nzima hiyo. Hiyo 10,000 bado tu ipo. Simeshaisha.
Nzima 10,000 mbona nyingi, au ushaituma kwenu?
Mkomi kwa kuniona mtu wa kutuma tu nyumbani au?
Ah, nimekumbuka wazo mke wangu. Unaonaje mpigie mama mkwe uone kama anaweza katupatia hata 2,000?
Na umeshaleta mazoea. Kwa mimi mama nimwambieje kwamba nina shida gani?
Mama mtu mzuri, si unaona hata siku ile tulishindwa kupata chakula akatusaidia. Hebu chekecha basi, chekecha. Mimi kuna jamaa namdai jioni, mimi naweza nikachukua hela kule afu mimi nikamrudishia mama.
Yaani mama atakubali kurudishiwa hela? Kwa akili zako kitu ya kawaida kawaida.
Sasa kikataa ndio faida yetu.
Narahisisha tu.
Akikataa we, sisi tunaongezea madikodiko, sisi tunajienjoy au vipi? Sio mazoea mke wangu, yani ndio maisha yalivyo, yani tunabidi yani tujienjoy kwa wazazi wetu, japokuwa
Chakata akili ukatafuta hela bana. Omba omba mpaka lini?
Si ndio maana nakwambia kuna rafiki yangu namdai 2,000. Sasa wewe piga mchongo kwa mama mkwe, afu mimi 2,000 tutamrudishia. Kwa hiyo hapo mke wangu tunafanyaje? Utafanya madikodiko au nisubiria rafiki yangu anipe hela, lakini njaa ipige mpaka jioni. Kuja kupika jioni tutakuwa tumekula nini?
Nakusikiliza wewe.
Kwa hiyo wewe utavumilia kuanzia saa 6 hii kufika jioni hujala kitu, au kuna sehemu unategemea kula?
Mimi ndio wapi? Niko hapa hapa ndio kusubiria hela sijui saa ngapi nitafanyaje?
Kwa hiyo utavumilia.
Sasa tena kuulosa. Wewe ni mtoto wa kiume, chakata akili tupate hela bana. Una marafiki wewe.
Kwa hiyo niende kuchakalika hapo nikuacha hapa peke yako?
Siku zote tunasubiriana.
Kwa hiyo
Nenda.
naenda na begi je?
Hilo begi umelibeba yani. Alafu na usinichanganye, sawa?
Ukabebea hata nanilii hata nyanya ng'ombe, kabebea nyanya.
Umeshaanza. Haya sasa.
Ah, basi.
Swali sababu tena ambayo uelewi.
Margaret, karibu sana rafiki yangu.
Asante sana ndugu wangu, habari za hapa?
Za hapa ni njema, sijui za huko utokako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Familia je, hazijambo?
Tunamshukuru Mungu, wote tuko salama.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana shoga yangu, maana nilikuwa nimekumisi sana, nikasema hebu nikusalimie ndugu yangu.
Bora hata ulivyokuja mwenzio, yamenifika huku.
Eh, eh, tena shoga yangu, kuna nini shoga yangu?
Okay.
Naomba unipe ubuyu. Ehe, ninapopenda ubuyu mwenzio.
Yaani
Aha.
mwanangu Nasra sijaitolewa kosa.
Shoga yangu, ongeleni. Mbona
Ndio, lakini ndugu yangu, changamoto
Changamoto ya nini tena ndugu yangu?
sio kwangu.
Ehe, kafanyaje?
Yaani nimeenda kule kwake, nikaenda kwa bashasha zote kwamba nampelekea taarifa za kwenye sherehe.
Mhm.
Nilichokutana nacho sina hamu.
Mm. Kitu gani tena shoga yangu ulichokutana nacho?
Nimefika nikamwambia kaka, mwanao katolewa posa na hivi karibuni tunaenda kufunga ndoa.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikamwambia huyo mwanaume mtu gani? Nikamwambia mimi sasa naitika Mujinju. Alivyokasirika, Mujinju naifahamu mimi au hey. Nikasema leo kimenikuta huku ndugu yangu, je, nikapita.
Sasa wewe kaka yako jamani, jambo zuri, jambo la baraka kama hilo, na mtoto kuja kutolewa posa, anataka mtoto asiolewe.
Nikamwambia ndio. Mbaya zaidi hata muolewaji mwenyewe amegoma saizi kuolewa. Sijui hata nifanyeje, tayari na posa nishakula mwenzio na maisha yetu kama unavyoyafahamu.
Jamani, hawa watoto wa sasa hivi, kwa mtoto jamani, maskini ya Mungu kapata bahati ya kuolewa, haikataa, anataka aje azalie nyumbani.
Yaani mbaya zaidi, mjomba mtu naye kaliingilia kati. Aya, mali ndo kwanza tuishakula, muolewaji amegoma, mjomba amekuja kasi, nini hata sijui nifanyeje rafiki yangu.
Shoga yangu, mbona mazito? Kwa utafanyaje shoga yangu?
Yeah. Bora hata ulivyokuja leo nahisi kidogo nitakuwa na furaha katika moyo wangu.
Watoto wa sasa hivi jamani, mtoto kapata bahati, kaletewa posa nyumbani, anakataa kuolewa. Kwa shoga yangu.
Alafu isitoshe Margaret, nafanya yote hayo kwa sababu
Mm. Kwa sababu gani?
binti yangu ana mimba.
Eh? Ah, ana mimba? Jamani, mbona ubuyu wa moto sana? Ubuyu mtamu.
Ubuyu?
Ah, shoga yangu, ina maana na wewe utaniwi? Ah, shoga yangu, mimi naenda shoga yangu.
Haya, karibu.
Asante sana shoga yangu.
Karibu sana.
Asante sana shoga yangu.
Haya. Ah, huu mbea kweli. Unajua nisahau simu jamani.
Ah, shoga yangu, si nimesahau simu.
Jamani, hiyo hapo.
Ah, shoga yangu, asante.
Haya, poa. Hivi mimi hichi kichwa changu kina nini jamani? Na kwa nini nimeweza kumwambia mtu kama yule mambo kama haya mazito kweli? Mtu mwenyewe anaonekana ameondoka kwa sijui yani ni umbea kimechombea. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie mimi anilindie siri za mwanangu. Yaani ndo nazidi kuharibu kila kitu. Kwa Nasra nimeharibu, kwa kakangu nimeharibu, bado na kwa huyu mbea nimekuja kuharibu siri za mwanangu jamani mimi.
Jamani, sasa ubuyu wa moto moto. Maana mimi yani kukaa na kitu rohoni mimi sijui, sasa siwezagi. Sijui niende hivi kwa shoga yangu wa huko nimpelekee huu ubuyu kweli kuna kitu nataka kitoke. Ah, sema kweli mimi jamani kukaa na ubuyu siwezi. Kuja niende kwa shoga yangu.
Na moyo wa ujasiri, safari bado ni ndefu, usikubali kufeli. Pande kwa pande, kaza buti, usichoke. Ukidondoka inuka tena, usikate tamaa. Safari bado ni ndefu, pambana kila siku. Mitihani ya dunia ipo mbele yetu, lakini ukisimama imara umavuka salama. Mungu ndiye tegemeo, atafungua njia. Moyo wa matumaini, moyo wa matumaini, moyo, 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 moyo wa matumaini. Mungu yupo nanyi, pambaneni kwa imani. Hii ni mitihani, msije mkafeli.